Tunatakiwa mpaka Mei 30, maagizo ya serikali wataeleza wao wenyewe, Mei 30 zoezi hilo limekamilika, kila mwananchi awe na anwani ya nini, ya makazi. Mtaelezwa faida zao. Sasa viongozi tumeitwa wote hapa, chama ambao ndio wasimamizi wa sera, na hii ipo kwenye sera pia, iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 20 20 na ngapi, 25, ipo imetajwa pale. Kwa hiyo tumeitana ili tupate elimu kwa pamoja. Tukitoka hapo tunaenda kuvamia hili zoezi nalo, kama ambavyo tumefanikisha zoezi la nini, la madarasa. Kama kwa miezi 2 tumekamilisha ujenzi wa madarasa 849. Katibu mkuu na wizara tunasema kabisa mkoa wa Morogoro hatutakuwa miongoni watakaowaangusha, lakini hili ni agizo la kitaifa. Ndio sababu wote tuko humu ndani ili kila mtu aelewe yale ya kuelezwa, ya kuambiwa sio mazuri. Wanasema eti eti eti, lakini ukishiriki mwenyewe unasikia. Kwa hiyo tukitoka hapa ni kwenda kujipanga na wale wataalamu wetu ambao tayari wameshapata nini, mafunzo ya hilo zoezi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Morogoro tunaweza, si ndio jamani? Basi kazi iendelee. Hizo ndio salamu za mkuu wa mkoa. Tujipange tukakamilishe zoezi hili, na sisi haitafika hiyo Mei, sisi mwezi wa 4 tunawaambia njoni Morogoro, tumekamilisha zoezi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.